Kuna muda ukikaa ukifikiria unaweza ukahisi makubwa, lakini kama pia wewe ni mwoga hautaki kuona maajabu ya live, na kusihi usiendelee kuangalia hii video, kwa kuwa kinachoenda kutokea hapa ni kitu cha hatari sana. Angalia hawa paka, angalia hawa paka, hawa paka wapo wanne, nadhani wewe utakuwa umewaona watatu, na hawa paka nilikuwa ninawarekodi. Sasa angalia kinachoenda kutokea, maana mimi nimeshangaa sana, lakini pia wewe unaweza ukaniambia kama kweli hizi ndizo dalili za mwisho ambazo zilitabiriwa ndio ambazo zimefika sasa hivi, kwa kuwa angalia huyu paka wa kwanza na paka wa pili wamegeukiana, yani wametazamana. Sasa angalia hawa paka watachoenda kukifanya. Lakini sasa kabla ya kuendelea kuangalia hii video, inabidi ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe na ukomenti hapo useme kweli siku za mwisho zimewadia, kwa kuwa hiki ninachoenda kukisema ndicho kinakamilisha ule usemi wa kwamba siku za mwisho zi karibu kurudi. Sasa hawa ni paka ambapo angalia huyu paka anachokifanya hapa, ananawa mkono wake na mate afu anaacha. Kingine unaweza ukaona huyo tayari paka kainuka, ehe, hapo anajinyosha. Sasa we mwenyewe kuwa makini, hakuangalizi mtu, anaondoka. Sasa kule anakoenda, angalia anachoenda kukifanya, angalia mkia anavounyanyua. Sasa angalia, ehe, amekaa. Mtazamaji, kabla sijaendelea, ninakukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe. Sasa angalia yule paka aliyekaa kule na muangalie machoni. Angalia wakati anatikisa kichwa, angalia machoni. Giza limeshaingia. Umeona baada ya kutikisa macho na mkia, giza limeingia. Mimi ninakwambia haya ni mambo mazito ambayo ukiyaangalia mpaka mwisho utakuja kugundua kwamba hii ni siku ya mwisho. Sasa si umeona mwenyewe kwamba amefanya macho mpaka mwanga umepotea kabisa. Sasa hapa kwa kuwa ulishakuwa umewaona wale paka, unaweza ukawa unawahisi. Haya, angalia sasa, ananawa, ananawa. Ehe, ametoa tena macho huku, anaangalia. Ehe, huyo, ehe, huyo ehe. Sasa ninachotaka kukisema kwamba je, huu ni uchawi, ushirikina au ni nini? Naomba chini ya komenti ushuke hapo, kwa sababu haya mambo na matukio haya yanatokea tu Afrika, lakini kwa ndugu zetu Ulaya huwezi kuona mtu amekaa anafanya mambo ya kishirikina kama haya, kwa kuwa hawa ni binadamu ambao wapo wanafanya haya mambo. Sasa ehe, angalia sasa huyu paka amerudi. Nadhani mwenyewe unajionea kile ambacho yule paka anakifanya. Sasa angalia kule alikotoka, kuna ile ndoo. Angalia pale kwenye ile ndoo. Haya, angalia paka huyu wa upande wako wa kushoto, muangalie huyu paka mweusi, angalia anachokifanya. Alafu ukiangalia kwenye ndoo kule utaona kuna paka ana kichwa kama cha duara. Angalia yule paka kwenye ile ndoo nyeupe, muangalie vizuri paka yule anachokifanya. Ukimwangalia kila anavyoangalia kwenye macho, anakuwa kama anatema cheche nyekundu, yani kwenye macho yake. Haya ni mambo ya kustajabisha sana. Sasa acha na huyu paka aliyekaa hapa kwenye kiti chekundu. Sasa angalia chini ya kiti hiko, utaona kivuli cha paka mkubwa sana. Sasa angalia kivuli cha paka wa upande wa kulia, alafu angalia vizuri kile kivuli chake, utaona kivuli chake hawaendani na yeye, yaani mpaka nashindwa kuelewa. Sasa angalia, angalia hapa, ukiangalia vizuri hiki kivuli chake unaona kabisa ni vitu viwili tofauti kabisa. Jamani, haya ni mambo ya kutisha na kushangaza sana. Sasa kikubwa, ehe, angalia sasa nyuma kule, kwenye nyuma kabisa kule kwenye. Angalia sasa huyu paka wa hapa mbele, angalia anachokifanya. Angalia huyu paka anachokifanya. Mimi maana nikisema ninaonekana kama sinadanganya. Sasa angalia we mwenyewe kwa macho yako unaona nini kwenye huyu paka. Nadhani unachokimaanisha unakielewa. Yaani sijui unanielewa, lakini nadhani mtazamaji unanielewa. Lakini pia kwa sababu hawa paka wakafanya tukio kubwa sana mwishoni, kama muoga Usiendelee kuangalia video hii. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umeshajihakikishia kupata mambo ya ajabu ajabu kama haya. Sasa angalia hawa paka. Hawa paka wamekuwa wakitumika katika mambo mbalimbali, yani wengine wamekuwa wakimtumia paka kama mlinzi ambaye analinda panya, lakini wengine wamekuwa wakiwatumia paka vibaya, kama hii nyumba ambayo tumefumania paka, mapaka ya ajabu yanakuwa yanaongea, yani yakiwa makaburini yanaongea haya mapaka, na yanaweza kufanya vitu vikubwa na vitu vya maajabu, vitu vya hovyo. Haya yote ni mambo ya kishirikina, yani huu wote ni ushirikina ambao umekithiri sana, yani ni ushirikina wa hali ya juu, kwa kuwa wengine baada watumie ushirikina kwa ajili ya kupata pesa, wao wanatumia ushirikina kama kusumbua watu kama hivi. Mimi nashindwa kuelewa. Ukiangalia huyu paka anachokifanya hapa, yani unaweza ukahisi kama huyu paka ni mtu au ni nani. Sasa angalia, sasa hapa ndio ninaenda kuonyesha sasa kwenye kamera. Sasa ninakuonyesha kwenye kamera huku ambacho kimekuwa kikifanyika. Sasa mimi ninataka angalia sasa. Umeona? Huyo paka anajinyosha. Sasa angalia pale alipojinyosha kwenye miguu yake pale, unaona nini? Huyo. Mimi ninachosema, yani ukiangalia unaweza ukahisi mimi ninadanganya. Sasa angalia huyu paka. Kwanza jiulize, wakati inarekodiwa hii video walikuwa hawaioni kamera mpaka wakimbie? Yaani hawa ni mapaka wa ajabu sana. Na vitu vingi wengi wanakuwa wanabisha, lakini mtazamaji, kama unabisha uchawi haupo, sasa kaa hapa, ninaenda kukuonyesha uchawi ambao unaonekana kwa macho kabisa kabisa, kwa macho ya kamera na macho yako vitashirikiana kuona uchawi ambao upo kwa hawa mapaka. Sasa angalia, umeona paka kaka. Sasa angalia huyu wa upande wa kulia atachokifanya. Acha huyu wa kushoto. Huyu wa kushoto atamshitua huyu. Angalia sasa, alafu uone kitachoenda kutokea. Kwanza hawa mapaka wengine wamesema ni binadamu, wengine wamedai ni misukule, wengine wamedai ni mambo mengi. Labda wewe mtazamaji hapo chini ukomenti useme unahisi hawa paka ni kina nani? Yaani hawa paka ni kina nani? Je, ni misukule? Ni wachawi? Baada ya kuwa ukishaangalia vituko vyao wanavyovifanya, yaani hawa paka wana vituko, wana vituko balaa. Sasa ukishaangalia vituko vyao, naomba chini ya video hii ukomenti useme wewe unahisi hawa paka ni wana aina gani ya ushirikina? Je, ni majini? Je, ni vibwengo? Je, ni misukule? Je, ni vitu kutoka kuzimu? Angalia, au wamestuka wote. Angalia, huyu kastuka, huyu kastuka na huyu kastuka. Wamestuka nini? Hiki ndicho ninachoenda kukiona. Hakikisha umesubscribe ili nilete part 2.